Kwenye mfuko. Ehe, kuna remote.
Unaona sasa, wakati tunamwombea tumeshamzika, mimi Halima tumekuja kumzika huyu binti, mimi na mfalme tumemzika.
Ehe. Wakasema kwamba tumeshamzika. Mhm.
Sasa si ndio baadaye tukachukua ufahamu wa kwanza kumwombea, na baadaye ukaanza kuongea naye wewe binti, akatoa siri za nini, siri za ile nguo
Wakati tunarejesha ya kwamba ile nguo ndo imewekewa madhabahu, ina muunganiko na kuzimu, na ile alama alikuwa amevishwa kwenye mkono
ina muunganiko kati ya yeye na kuzimu. Na kwenye mkono alikuwa na pete ambayo tulianza kupambana tukaivua.
ya
Alikuwa na cheni iliyokuwa imevalishwa hapa, ukishika hapa alikuwa anaanza kuruka.
ndio
Alikuwa na kipini si alikuwa malikia tayari, mapambo yote na nguo alikuwa amevalishwa nguo, alikuwa anafanana na mfalme.
kipini kwenye pua, mapambo, yeye ni malikia wa kuzimu ya
Alikuwa akivalishwa yeye, akifika pale anavalishwa nguo, akitoka pale nyumbani kwenda kule kwenye kikao chao, yule Amina aliyokuwa anakuja kumchukua kama bodyguard anamvalisha nguo nzuri ya kumetameta.
amesema kuzimu
Ile nguo alikuwa anafanana na mfalme, wanaenda kukaa meza moja.
Meza moja, kwa sababu yeye ni malikia.
Meza moja. Wanaanza kupita watu pale wanaotolewa kafara. Ukikuta kwamba amekusudiwa siku hiyo, ndio anaambiwa choma, anaganda kwenye nani?
Kwenye kioo.
Kwenye kioo. Anaambiwa na mfalme choma, anachoma. Kisha choma, damu zinamwagika pale, wanachukua maini wanakula, akila mfalme na yeye analishwa.
Kula nyama.
Unaona? Sasa huyu binti ametumika katika ulimwengu wa giza kwa kipindi kirefu na hata masomo yake sasa amekatisha, lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni amemfungua jana.
Amina. Akiwa form 2, form 3 sasa.
Amefunguliwa kabisa akiwa form 3.
Na hapa shuleni walimpa ruhusa kwa sababu ya haya matatizo.
Alipewa ruhusa, alifanya fujo, alipigana, nasikia mpaka kuna mwalimu mmoja Shenge pale, kuna mwalimu mmoja amejeruhika mguu.
Ah? Serious.
Serious, amepigana mno shuleni kule kwa maelezo yake.
Binti huyu huyu.
Amepigana na wanafunzi wenzake walivyokuwa wakimwambia we mchawi, anawapiga, we una mapepo, anawashambulia.
Ehe. Ah, kwa walianza kumuita mchawi.
Na tatizo ilionekana kwamba alichapwa kwa kuchelewa shule siku moja, ndio yakaibuka sasa.
Okay.
Na alikuwa anafanyiwa kazi darasani, mwalimu akimpa kazi ubaoni kuandika, amsaidie kuandika zile notes, kwa sababu alikuwa na akili nzuri darasani, mwalimu alikuwa ametokea kumpenda na kumwamini.
Oh. Sawa. Yeah.
Sijui ni wote, sijui ni mwalimu mmoja. Sasa yeye akitoka kule, akimaliza kuandika ubaoni, anakuta daftari lake tayari limeandikwa, limejazwa notes zote alizokuwa anaandika kule.
Ukule ubaoni.
Haji kukaa tena kuandika kwamba nimefanya ubaoni na mimi nikae niandike. Anakuta tayari notes zote zimeingizwa kwenye nini? Kwenye daftari.
Kwenye daftari.
Na miandiko, anasema daftari lake lile, anasema kwamba alikuwa na miandiko mingi ambayo tofauti tofauti waliokuja kumsaidia.
Kutoka ubaoni. Tofauti tofauti. Kumwandikia.
Akiwa nyumbani anaosha vyombo, wanakuja kumsaidia malikia wao.
Amesema ya kwa sababu anawafanya kazi.
Wanakuja kumsaidia. Ana wafanyakazi wake wa kumsaidia asiumie, yeye ni malikia.
Oh, Yesu wangu.
Alikuwa na heshima ya umalikia.
Ana cheo kikubwa kuzimu.
Unaona? Ana cheo kikubwa. Wanafunzi wenzake wanamuuliza, wanamwambia mbona nani amekuandikia? Anasema mimi sijui.
Yeye mwenyewe anasema.
Anaulizwa, si wanakuta hakai tena andike.
Wanakuta pale akai pale kuandika.
Amemaliza notice ubaoni kuandika, haya akirudi tena kwenye daftari lake ili aandike, anakuta daftari limeshajazwa.
Yaani watu wanaweza kafikiri kwamba ni kama hadithi fulani tunatengeneza hapa.
Sasa tumepambana, tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Namba 666 zimejifuta, zilikuwepo kabisa, zinaonekana kwa macho ya nyama.
Yes. Live. Hata sasa hivi zinaonekana.
Hata sasa hivi bado kuna alama tu michirizi, lakini ilikuwa 666.
Imebaki michirizi kama vile maana yake imetoka ndani katika ulimwengu wa roho.
Alafu alikuwa na maandishi pia yaliyokuwa yameandikwa Freemason
Wapi?
kwenye mkono mwingine.
Ulikuwa umeandikwa kwenye mkono huu mwingine.
Ila si
Ulikuwa ukiangalia unaona kabisa Freemason. Imeshafutika. Sasa hivi imefutika.
zimefutika kwa sababu huduma imeanza kule Ngara, amerudi kwetu hapa.
Ya. Ah, walimpeleka kwanza Ngara Kagera.
Aliamuru apelekwe Ngara, yule mapepo akasema msipotupeleka kwa baba, wazazi wake wanakaa Ngara.
Aha.
Akasema msipo, anaitwa Richard, msipotupeleka Ngara, kajiandae tuwahi.
Aha.
Msipotupeleka kule Ngara tutamuua. Sasa watu hawamjui Mungu, hawajui kwamba haya ni mamlaka ya shetani, na wakapanda gari wakaenda kule.
Ya shetani.
Watu wa kule Ngara walimwombea, nafikiri alifunguliwa, na alikuwa anatoa magamba.
Ya nyoka.
Magamba ya nyoka, kwa sababu si alikuwa alikuwa ni nyoka.
Yeah, alikuwa ni nyoka.
Hata hapa ungefuatilia kuna muondoko wa kinyoka.
Yes. Si hata pale alipokuwa ameanguka alikuwa anatembea kama nyoka hivi.
Sasa si kwa sababu tumekaa naye wiki nzima na hizo siku mbili tumepambana katika hatua mbalimbali katika na alikuwa chakula cha nyumbani hali yani ile hali ikimtokea alikuwa hali chakula cha nyumbani kwa sababu tumbo linagoma.
Magamba hayo yalikuwa yanatoka katika ulimwengu wa mwili kabisa, kwa sababu alishazoea kula kuzimu.
Alikuwa amezoea kula vile vitu vya kuzimu kule, nyama za watu, maini.
Vya kuzimu, nyama
Tena walikuwa wanapendelea maini. Wakitoa kafara wanachukua maini wanakula na ile damu wanakunywa.
wanakunywa.
Walikuwa wanakunywa, wananyweshwa na mfalme. Mfalme akimaliza kula anampa.
Sasa vita hivi vilikuwa ni si vita vya kawaida.
Malkia Haikuwa vita ya kawaida.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ametutokea.
Yesu ni Bwana.
Tumepambana mno, tulikuwa hatulali. Juzi siku ya Ijumaa hatukulala, wamemleta mzegazega amevaliwa tena njiani.
Yeah. Hamkula mzigo mzigo. Yeah.
Sasa unakuta kwamba tumepambana katika kiwango hichi, lakini siku ya jana Mungu akawa ametoa muujiza wake kutufunulia ile nguo iliyokuwa inafanya mawasiliano.
Yesu ni Bwana. Yes. Yes. Bwana ni mwaminifu.
Mungu amekaa ametufunulia kwa kutoa hiyo siri, ndipo tulipoweza kufanikiwa kufunguliwa kwake.
Yeah. Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Na yeye atarudi sasa amepona.
Na nafikiri atarudi shuleni kwenda sasa kusoma.
Eti kwani unajisikiaje sasa hivi?
Yeye tu atakazana na maombi.
Saizi sio malkia tena wa kuzimu.
Hamna, tumeshafuta hilo jina, tumevua pete, tumevunja mikataba yote yote.
Amevua mikataba yote, kazi zote za giza. Na nguo yenyewe mpenzi mtazamaji ndio hii hapa. Sijui unaiona hii hapa tumeichoma, ambao jana tuliichoma wakati tunahojiana naye, unaiona?
Yake ndio hiyo hapo.
Ndio nguo hii hapa ambaye alikuwa ameunganishwa kwenye madhabahu ile, na waliichagua wenyewe kwenye begi. Si ndio umesema? Walichagua wenyewe kwenye begi nguo hii. Wakasema hii nguo ndio inafaa kuunganisha maagano na ile vifungo ambao vilikuwa vimefungwa kama nini, kama hilizi, vina mafundo 7. Kumbe unaona sasa leo ndo anakuja kusema hapa mafungo 7.
Na hilizi ilikuwa haionekani.
Wakati tunaomba pale, si Mungu alinifunulia
Tulianza kufungua kimoja baada kingine.
kwamba tufungue vifungo 7 vilivyo kwenye ile manguo. Nilipoanza kutamka sura hata yeye akaanza kuhangaika.
Alihangaika kwanza tulipoanza kuiombea na kuichoma, akasema msichome hiyo nguo, mnatumaliza.
Mnatumaliza. Lakini pia wakati tunaomba, si niliwakusanya pale nikamwambia jamani tukae pamoja. Tuvunje ile madhabahu.
Tuivunje hiyo madhabahu.
Kumbe ndivyo walivyoijenga. Walijenga kwa staili ile ile. Siku ya kwanza wamemtokea.
Kila kifungo kilikuwa na kazi yake.
Na ni roho 7 za kuzimu, za mapepo, nguvu yao ya kuzimu ya
Na ni roho 7 za kuzimu. Na nguvu yao sasa na zile makubaliano, mapatano yao.
maagano. Sasa walipokuwa
Mimi ni shauri hivi, ni shauri wazazi wenye wanafunzi wetu ambao tuna watoto mashuleni, tuwapeleke watoto makanisani, tuwafundishe watoto kuomba, tuwafundishe watoto kusimama na Mungu.
ndio. Amen. Yes. Amen.
Mashule mengi yanatumiwa kuzimu, yanatumiwa na wachawi, wanafanya vikao vyao katika shule, wanaharibu hasa watoto wenye akili nzuri.
Na kuzimu. Yes.
Watoto walio wenye ubora, wenye akili nzuri ndio wanaotumiwa na ndio wanaoharibiwa.
Yes.
Mimi namshukuru Mungu kwamba si mtoto wa kwanza kumwombea ambaye alichukuliwa kuzimu.
Yes.
Alikuwepo na binti kijana moja, ndugu yake na Mwalimu Ngulimi, aliletwa akiwa amefungwa kamba kabisa, na yeye anasema alikuwa na akili, alikuwa anachukuliwa usiku anaenda kulishwa nyama za watu, lakini Mungu alimfungua huyo kijana.
Kama kichaa.
Alimfungua yule kijana, lakini hakuweza kurudi shuleni tena.
Lakini Yes.
Kwa sababu shetani huwa anaharibu muunganiko fulani.
Yes.
Ila nafikiri Ana hataacha kwenda shule.
Hataacha kwenda shule.
Ana atasoma vizuri na atafanya vizuri, ninaamini kabisa tutaendelea kumwombea.
Mungu awabariki sana.
Na wazazi nahitaji watoe ushirikiano, ikiwezekana wazazi, Mungu wa mbinguni awasaidie wakae kanisani ili wamlee huyu mtoto katika mazingira ya ukuaji wa kiroho.
Amen. Amina.
Na mimi huyu binti ni mjukuu wangu kwa ndugu zake.
Yes.
Ndugu zake ni ndugu zangu, ni ndugu wa karibu, na ndio maana walimleta hapa tufanye huduma.
Yes.
Ni ndugu zangu, nitakuendelea kuwa karibu nao. Na uzuri tu wazazi wametoa ushirikiano tangu tumeanza, hawajatuacha peke yetu, wametoa ushirikiano.
Amina. Nzuri.
Na hata hii nguo tuliomba ruhusa kwa bibi yake alikokuwa anakaa tuichome, akasema chomeni.
Yeah.
Kwa sababu nia yao ni mtoto afunguliwe.
Yes.
Lakini nia yao ni nzuri, tunahitaji kwamba waweze kuna wenyewe waweze kumjua Mungu, waokoke kabisa.
Amen. Cha kwanza ni kuokoka.
Kuokoka, kwa sababu huyu mtoto wangekuwa wameokoka wangegundua zile mbinu za kutoka usiku kwenda na kurudi.
Ili wawe huru. Wakimrudisha kule. Yes. Yes. Yeah.
Mungu angewasemesha, Mungu angewafunulia.
Yeah. Yes. Na alikuwa anatoka za nyumbani zinaweka ulinzi
Au wangekuwa na ibada nyumbani, ibada zile zingeibua ile ulinzi ungekuwepo na zile vitu vingeibuka, na asingeenda kule, asingechukuliwa kwa sababu angekuwa tayari anamjua Mungu wa kweli, ameokoka.
kabisa. Yes. Wameokoka. Amina.
Nashukuru sana watazamaji kwa kutusikiliza.
Amen.
Mimi namshukuru kijana wangu huyu amekuja jana, amekuwa pia msaada, na nashukuru sana washirika wa kanisani, vijana wangu tumekesha nao sana, wamefanya kazi kubwa, hawakuchoka.
Amen. Amen. Amen.
Walikuwa wanapigana mpaka asubuhi wanaanza kusinzia, lakini Mungu wa mbinguni ametutetea sana, akawa ametuongezea nguvu.
Yes. Amen.
Hata mchungaji wa TAG tulishirikiana naye juzi usiku.
Amen. Juzi usiku.
Sasa kazi ya Mungu imefanywa na wengi. Niwashukuru sana wote tulioifanya kazi hii, kwa sababu tulipewa mamlaka.
Yes. Nguvu ya pamoja. Yes.
Yale mamlaka tuliopewa ndio tunaosimama nayo.
Ndio inafanya kazi.
Tunatembea na neno, tunasimama na maagizo ya Mungu. Alisema tumepewa mamlaka.
Mamlaka ya mbingu na nchi. Tutakanyaga nyoka ya na nguvu za havitatudhuru.
Tutafanya kazi, tutakanyaga nyoka, tutakula vitu vya kufisha wala havitatuzuru, kwa sababu tuna Mungu aliye hai.
Yes. Tunaye Mungu aliye hai.
Nikukaribisha mtazamaji kanisani kwetu.
Haleluya.
Sisi tuko hapa Kiduria, Kiduria.
Kidulia, nitaka nikuulize pia hapo kidogo. Kidulia, unajua wewe ni mwenyeji mchungaji. Hapa Kidulia si iko Bariadi.
Ni wilaya Bariadi
Iko Bariadi, wilaya halmashauri ya mji wa Bariadi.
ya mji sasa hivi, mji wa Bariadi.
Na sisi tuko hapa ndio tuko mpakani.
Na yes, tumekuwa tukisikia Bariadi inaongoza sana kwa ushirikina, lakini pia kuna Gamboshi. Toka mimi kabla, toka hata nimezaliwa, nimekuwa kabla hata sijakanyaga mkoa wa Simiyu, nimekuwa nikisikia Bariadi ikitajwa sana kwa matukio mengi. Hata wachawi walikuwa wanasema wachawi ni wengi, kuna Gamboshi, kuna kuzimu, mlango la kuzimu ndio hilo Gamboshi, si ndio?
Bariadi.
Lakini pia walikuwa hadi watu vikongwe wanauawa eti kwa sababu ni wachawi.
Ya uchawi.
Hata kama ana macho mekundu tu kwa sababu ya moshi au kwa sababu ya namna fulani, ila anauawa kwa sababu anahisiwa ni mchawi.
Akishahisiwa tu.
Kwa hivyo unaweza ukazungumziaje swala hilo kwamba ni kweli hapa kuna Gamboshi?
Akishahisiwa ni mchawi. Gamboshi ipo, ila sasa hivi tunamshukuru Mungu, Gamboshi ile imeanza kudhoofika.
Yes. Amina.
Makanisa yamefunguliwa pale, yapo yanafanya kazi na yanaendelea, na watu wamesimama.
Yes. Yes. Yes.
Kuna makanisa tayari yameshapelekwa Gamboshi kule.
Pale Gamboshi.
Gamboshi pale.
Kwa ni eneo hilo Gamboshi ni eneo likoje?
Sasa tunajua
Yaani ni kama kijiji au kuna eneo kabisa ukifika unaona kabisa hii ni Gamboshi?
ni eneo ni kama kijiji kingine, sijafika, lakini ninajua kwamba ni kwa sababu tayari kuna makanisa hata iko maeneo ya Nguliati.
Iko maeneo gani? Tukiwa hapa iko maeneo gani? Nguliati.
Nguliati.
Kupita Bariadi mjini.
Kupita Bariadi mjini unaelekea kama unaenda Kasoli kule kwenye kiwanda cha pamba, ndiko kiko njiani hapa.
Sawa.
Mimi kwa miguu la Gamboshi.
Ndo kuna eneo hilo la Gamboshi. Sawa.
Gamboshi kitaifa, Simiyu kitaifa iko juu, sijui ni ya tatu, sijui ni ya ngapi, lakini iko namba za juu. Tunaongoza yani kiuchawi, kiushirikina.
Kivipi? Kiuchawi.
Ndio hiyo maana hiyo ya Gamboshi, kuna malango ya kuzimu yapo.
Nikafikiri labda kimaendeleo. Unaona, maana yake ni kiuchawi.
Sasa hivi tuko vizuri kimaendeleo, lakini kipindi cha nyuma kiuchawi inaongoza kama ya tatu, sina uhakika vizuri, lakini kati ya namba ya tatu au
Kiuchawi. Yaani maana yake ilikuwa inaongoza, ilikuwa ya tatu kwa Tanzania. Ya. Ukitokea Sumbawanga unaingia Kigoma, ukitoka Kigoma inafuata Simiyu. Ya. Sasa hiyo Gamboshi nasikia kuna mtawala mmoja, kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa Mwanamalundi
Na mimi nilikuwa namsikia, ila sasa sina, mimi ni mtu wa kuja, mimi ni mtu wa Singida.
ambaye wewe ni mtu wa Singida, barikiwa.
Sijui
Sio mwenyeji wa maeneo haya.
sio mwenyeji sana, ila kwa historia tunayosikia maneno ni kwamba alikuwepo Mwanamalundi.
Kwa hiyo huwezi kujua historia.
Sasa
Alikuwa akikunyoshia mkono unakauka.
sijui vizuri, siwezi kuongea vizuri, lakini angepatikana mwenyeji.
Anasema hata mti. Nafikiri hata kwenye historia za ukiingia YouTube kule ukaandika Mwanamalundi, wametengeneza hadi sasa hivi maigizo yake ya kukumbuka kile alichokuwa akikifanya kama kutoa historia.
Sawa.
Na nasikia alikuwa akinyoshia hata mti unakauka. Watu wanataka kuni, wa mama anakuja ananyoshia mti mkono unakauka.
Kuna utendaji wa miujiza kwa kutumia nguvu za giza.
Maana yake yeye ni kuzimu, si kuzimu, lakini alikuja kufa, alikufa kwa uchawi wake mwenyewe. Hiyo historia mimi nimeipata hata kabla sijaja huko.
Labda nafikiri historia si inakuwa na wenyewe ambao tayari wanaitunza.
Alikufaga kwa uchawi wake. Yeah, inatembea.
Historia tunatembea kwa vitu ambavyo tayari vilikuwepo na bado vinaendelea.
Amen. Na mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa sababu wakati huu tunajiandaa kuelekea kanisani na muda umekimbia kweli. Tutakuja tuendelee na ushuhuda hapo baadaye. Mungu akubariki mahali ulipo. Najua kuna vitu vingi sana umepokea kupitia channel hii ya Steven MajaliwaTv. Binti yupo hapa na tutaendelea baadaye kilichoendelea mpaka kuweza kufika hapa. Nafikiri umepata highlight kwamba mchungaji walimleta hapa akiwa hali ni mbaya sana. Maana yake tayari alikuwa yuko kuzimu moja kwa moja. Lakini baada ya kufika hapa, binti anasema kama mlivyosikia, walikuwa wakija hapa ili kumchukua wanashindwa. Lakini walikuwa wanatumia mbinu ya kutengeneza ishara fulani ili atoke kwenye eneo la hapa. Akishatoka huku nyuma ndo anakutana naye, anakutana huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni agent.
Na kanisani alikuwa anashindwa kuingia, walikuwa wakimvaa, hata kama wamemvaa njiani, wakifika kanisani wanakaa nje, wanamsubiri nje, ibada zikiisha anatoka, labda ndio wanarudi wanavaa. Lakini kwa hatua ya kwanza walitoka kabisa mapepo 32 majini, na walisema sisi ni majini, sisi sio mapepo.
Sio mapepo.
Mungu wa mbinguni alitusaidia, tulipambana katika kiwango hicho.
Na yakachomoka 32
Sasa tulikuwa tunapambana na mfalme mwenyewe, mfalme nako amemalizika.
ndio ameondoka jana.
Ameondoka.
Mungu akubariki. Na wewe nakwambia unang'ang'ania imani, unavamia imani ambazo huzijui.
Amina.
Nimekuwa nikihubiri na kutoa shuhuda mbalimbali juu ya imani tuliyokuwepo. Ukiangalia hapa inahusishwa sana na imani ya Kiislamu. Sasa sio mimi, ni wamezungumza hapa, amesema kwamba huyo mtu alikuwa anaitwa Mohamed ambaye ndio mfalme kule kuzimu. Na huyu ni kwamba kuzimu ili itende kazi, kuzimu ili itende kazi inawatumia watu. Hata mbingu, ufalme wa Mungu ili utende kazi unahitaji watu.
Sikiliza, huyu anasema ni malkia wa kuzimu. Atatokea mwingine atasema alikuwa malkia wa kuzimu, mwingine atasema alikuwa malkia wa kuzimu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanatumika katika ulimwengu wa roho. Dunia nzima inaweza ikawa malkia wa kuzimu na wengine wakawa wafalme wa kuzimu, lakini ni katika utendaji wa ulimwengu wa roho, kwa sababu ile roho inaenda inamvaa mtu alafu inampeleka kwenye utendaji, anajiona kabisa yeye ndio malkia kule kuzimu, lakini ni roho, kwa sababu shetani ni pepo ambazo zinaweza zikagawanyika katika ulimwengu wa roho, zikatenda kazi ndani ya watu. Ndio maana unashangaa mtu mmoja amevamiwa na jini, jini inaitwa jini Maimuna au jini Sharifu. Lakini jini Sharifu ukienda tena kwa mtu mwingine ana jini Sharifu, mwingine tena ana jini Sharifu, maana yake ni roho. Roho ina uwezo wa kutawanyika na kwenda mahali popote na kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaingia watu wowote. Ndio maana tunasema hata Yesu Kristo ni Mungu. Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Kwa sababu ni roho iliyokuja duniani ikatenda kazi, wakati ule ule iko mbinguni inatenda kazi. Haleluya. Nakwambia mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Suluhisho pekee ni kukaa ndani ya Yesu Kristo na kumtafuta Mungu kwa bidii. Bila hivyo watu wengi wako kuzimu. Huyu binti alikuwa amepigwa chapa 666. Nimewahi kufundisha YouTube kwa namba ambazo nitakutajia hapa. Ni alama ya kujumlisha 255 756 227418. Utanipata kwa njia ya WhatsApp hiyo namba. Kule WhatsApp ukija nina grupu linaitwa Gospel for All. Lile grupu ni injili kwa watu wote. Huwa nafundisha vitu kama hivi, namna fereki ilimfereki, namna ya majini tulivyokuwa tunaita majini, namna tulivyokuwa tunawatumia watu majini. Huo ni uchawi kabisa. Namna watu wanavyoambatanishwa na majini, wanavoolewa na majini, wanaenda kuwa malikia wa kuzimu moja kwa moja. Na kafara hizo wanazosema ni halisi kabisa. Ni mambo ambayo yanaendelea. Watu wamejiunganisha Freemason, wanatenda kazi kuzimu, lakini huwezi kujua. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa kutokea Tanzania. YouTube andika Steven Majaliwa. Lakini shuhuda zangu nyingine zinapatikana Promova TV, lakini pia zinapatikana Davista Media. Ukienda Davista Media, andika tu Davista Media, utanipata. Ukienda pia Aresha TV, nimekuwa Burundi, nimekuwa nchi mbalimbali nikihubiri injili na kutoa shuhuda mbalimbali. Promova TV ni Promova ni TV ambayo inafahamika sana. Lakini pia andika channel yangu ya Steven Majaliwa, utakutana na shuhuda. Baba yangu mimi alitakiwa kuoa jini na ikafika wakati akaoa jini katika ulimwengu wa roho. Tumeteseka sisi wote, tulikuwa tumeandaliwa kwa waganga wa kienyeji, huku ni mashehe na tumefanya uganga na uchawi tukiwa ni mashehe familia nzima. Lakini baada ya hapo tulikutana na Yesu Kristo. Leo tumeokoka, ni wainjilisti, tunawasaidia watu. Kama unavyoona hapa, watu wanafunguliwa, watu wanatolewa kuzimu, watu wanarejeshwa katika ufalme wa Mungu. Ni wakati ambao Mungu aliniambia watu walioenda kujiungamanisha hata kwenye madhabahu ya manabii wa uongo watarejeshwa. Na wengi wametapika vitu vya ajabu sana. Wengine wametapika povu, yale mafuta, yale maji yalikuwa yanaunganishwa kuzimu. Unapowekewa mikono na huyo nabii amekupiga chapa ya piga Kristo. Lakini Mungu ametupa neema, anasema huu ni wakati ambao ni wa kurejesha wote waliounganishwa kuzimu na kufutwa zile chapa za mpinga Kristo, na kipaji cha uso wako na mkono wako utapokea chapa ya Yesu Kristo. Hakuna kuzimu tena ambayo itaendelea kukaa ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, akutie nguvu mahali ulipo, na damu ya Yesu iko juu yako. Tumeona maelfu ya watu hadi nchi za nje na waombea kwa mikono hii ambayo Mungu amenipa kibali. Kwa damu ya Yesu Kristo huko wanafunguliwa. Mahali popote ulipo, nipigie simu kwa namba hiyo, alama ya kujumlisha 255 756 227418. Alama ya kujumlisha 255 756 227418. Inapatikana WhatsApp, lakini pia ukienda YouTube ni majina ni Steven Majaliwa. Andika Steven Majaliwa. Nilifunuliwa mambo mengi sana juu ya kuzimu na yale yote yaliyofanyika. Kina Kanumba wote na wakaja wakanishambulia sana baada ya kutoa siri za manabii wa uongo. Watu wanapewa watoto wa kuzimu. Watu wanatolewa uvimbe, ni nguvu za kuzimu zinafanya kazi. Watu wanaona amepata magari, majumba, manini. Sawa, yapate hayo, lakini utalipa, maana siku zinakuja. Hii ni nyakati za mwisho. Kuzimu inatenda kazi kwa kiwango cha ajabu sana. Tunahitaji kumrudia Kristo, maana yu karibu kurudi. Na maelfu ya watu warudi kwa Bwana ili waweze kufunguliwa. Mungu akubariki. Nipigie simu kwa namba hiyo mahali popote ulipo. Walioko Tanzania ni 0756227418. Nipigie simu, tutaomba. Maombi ni bure kabisa. Sio uende kwa nabii wakulie pesa zako eti kwamba mpaka 300,000 200,000. Yesu amesema mmepewa bure, toeni bure. Utatoa sadaka kwa moyo wa kupenda, sio kwa lazima. Mungu akubariki. God bless you wherever you are. Amen. Karibu, tunaendelea na ushuhuda baada ya ibada hapa. Leo tuna ibada ya Jumapili hapa, tukimaliza tutaendelea na ushuhuda binti huyu ili uweze kujua yaliyoendelea yote mpaka kuweza kufika hapa. Mungu akubariki. Amen.